Makanisa.
Naam, tuangazie siasa sasa mtazamaji. Kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua aliendeleza juhudi zake za kunasa uungwaji mkono kutoka kwa jamii ya Maa. Gachagua ambaye alihudhuria ibada katika kanisa la PCEA Ilasit kwenye kaunti ya Kajiado na kisha baadaye kuandaa mikutano ya hadhara, amewataka viongozi wanaounga mkono serikali ya Kenya Kwanza kukoma kumshambulia rais mstaafu Uhuru Kenyatta, akisema ana haki ya kikatiba kutoa maoni yake kuhusu jinsi Kenya inavyopaswa kuongozwa.
Kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua aliendelea kushusha nyavu zake za kisiasa katika himaya ya jamii ya Masai kwa siku ya pili mfululizo alipotua mjini Kajiado, alikowataka viongozi wanaounga serikali mkono kumpa heshima aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kufuatia ukosoaji wa hivi karibuni uliomlenga rais huyo mstaafu.
Kiongozi wetu amestaafu, lakini si kusema because he is retired, his mind is retired. He still has an opinion. He still retain his constitutional right to express his opinion.
Gachagua akionyesha nia ya kusaka uungwaji mkono wa Uhuru kwa kile alichokitaja kama juhudi za kumng'atua mamlakani Rais William Ruto kupitia uchaguzi wa 2027.
Lakini hiyo si kusema tukimhitaji hatutaita yeye. Tukiona hii jamaa ametuweza, tutaita Uhuru Kenyatta kuja tusaidie, si ndio? Lakini hatujafika hapo. Saa hii mimi namuweza peke yangu.
Gachagua akisisitiza kuwa hatakuwa chanzo cha mgawanyiko, akiongeza kuwa azma yake ya kuwania urais haipaswi kuonekana kama tishio kwa umoja wa upinzani.
Sio kusema kusimama kwangu inaweza gawanya upinzani. Hakikisho yangu ni kwamba zote tutaketi pamoja, tusikizane, tutoe kiongozi mmoja wa kupambana na William Ruto uchaguzi ujao.
Gachagua aliyezungumza katika ibada ya kanisa la PCEA Ilasit, kaunti ya Kajiado, aliandamana na viongozi wengine ambao walikosoa uongozi wa Rais William Ruto.
Mambo ya promises. Wachana na promises ya Kajiado, timiza promise ambaye tayari umetupatia.
Baadaye Gachagua alifanya mikutano ya hadhara Kajiado Kusini, kaunti ya Kajiado, ambako hakusita kuwashambulia wandani wa Rais William Ruto.
Mimi naaibika, kuna mtu anaitwa Wetangula ameharibu bunge la kitaifa, anataka ati kusomea Rais Uhuru Kenyatta. Wewe Wetangula umefanya bunge kuwa organ ya UDA. Wewe mwenyewe tabia yako ni kama youth winger.